Naomba twende kwenye neno. Kabla sijaenda kwenye neno, naomba nizungumze kwanza kwa mdomo tu, alafu ndipo nifungue Biblia. Kuna wanadamu wa aina tatu duniani kuhusu Mungu. Kuna wanadamu wa aina tatu kuhusu Mungu wa mbinguni, huyo aliyeumba vitu vyote anaitwa Mungu. Leo nitaongea kuhusu wale watu ambao wamekwisha kuokolewa, wacha Mungu wenzangu. Unaabudu kwenye kanisa la watu ambao wameokoka, ulishaokolewa, umemkiri Bwana, na kwenye kuokolewa kwako umepita kwenye msukosuko mwingi sana. Usijali, leo naongea kwa ajili ya watu hao, na nitaongea mambo mengi sana hapa kwa ajili ya wale watu ambao wameokolewa. Nilizungumza tangu juzi, nikasema hii wiki itakuwa ni wiki inayolenga hasa kutuimarisha wale watu ambao tayari tumekwisha kupewa neema ya kumjua Yesu na tunajiandaa kwa ajili ya uzima wa milele Mungu atakapotoa. Naomba niongee sasa. Naomba twende kwenye mambo matatu kabla sijaanza neno. La kwanza, kuna makundi matatu duniani kuhusu habari za uzima wa milele autoae Yesu Kristo peke yake. In fact, kwenye kitabu cha Biblia, kitabu cha Ufunuo Yohana, sijui kama umegundua kwamba Yesu anaitwa the ruler, mtawala wa uumbaji wote. Biblia, wale ambao mnaongea Kiingereza na mko wengi sana, the ruler of God's creation, uumbaji wote huko wote kabisa, anayetawala. Kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana kuna hilo neno. Wacha Mathayo mlango wa 28, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Wacha Wafilipi, the ruler of God's creation, atawalaye uumbaji wote wa Mungu, huyo ni Yesu Kristo. Sasa Mungu wa mbinguni kuhusu habari za uzima wa milele ambazo zipo tu kwa mwanawe Yesu. Hiyo waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 11, na uzima wa milele huu katika mwanaye Yesu, aliye naye mwanaye Yesu ana huo uzima, asiyekuwa naye hana huo uzima. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 10 nenda 11. Sasa juu mbinguni wanapotutazama duniani, tuko makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la watu ambao sitaki kuniambia habari za Yesu, sitaki. Hilo ni kundi la kwanza, sitaki. Kwa nini asitaki uniambia habari za Yesu? Sitaki. That's first group. Kwa angalia mke wako yuko wapi, na mume wako yuko wapi, na baba yako yuko wapi, na mdogo wako yuko wapi, na mtoto wako yuko wapi, na mume wako yuko wapi, na mjomba na shangazi na babu. Sitaki. Hilo ni kundi la kwanza. Sasa ni wangapi Tanzania? Ni wangapi Morogoro? Kwenye ukoo wa kwenu ambao hawataki? Yaani wao nataka vita, waambie habari za Yesu. Wangapi nyumbani kwenu? Amua mwenyewe. Hilo ni kundi la kwanza, sio tu kwenye nyumbani kwenu, ukoo wa kwenu, familia ya kwenu, kijiji cha kwenu, tarafa ya kwenu, wilaya ya kwenu, sio tu kwenye wilaya, Tanzania nzima kuna hilo kundi la sitaki. Amerika liko hilo kundi la sitaki. Japani, nchi, dunia yote liko hilo kundi la sitaki. Sitaki nisikie. Yaani sitaki nisikie. Wewe kama unataka kunichokoza, unataka kufahamu mimi ni mbaya, mbaya bila sababu, endelea kuniambia habari za huyo Yesu. Ni huzuni kama nini. Kwa hiyo hawa watu wasitaki. Usipoteze muda kabisa. Wewe uliyekwisha kuokolewa, ukihisi mme wako ni miongoni mwa sitaki, don't waste time. Usipoteze muda kabisa na rafiki yako wa kike wa kiume, ni mmeo, ni mkeo, ni mtoto, ni mzazi, ni ofisa, ni bosi wako kazi. Usipoteze muda na yeye, usitoe hata kamwanya kadogo kabisa, kwa sababu Ibilisi atahakikisha wewe ukicheza na huyo mtu wote pamoja utang'atwa. Usipoteze muda. Ukishajua mme wangu ni yule anayesema sitaki, mke wangu ni yule asitaki, yeyote usipoteze naye muda. Ni watu ambao hawakukusudiwa uzima wa milele kuishi na Mungu tangu Mungu akiwaumba.
Pole sana kwa hili ninalokwenda kukuambia sasa. Biblia kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 9 kwenda wa 10, 11 inasema hivi: kuna watu Mungu aliowaumba kwa sababu ya kuwaharibu. Natisha. Nazungumza somo ambazo ni very very delicate, somo ambalo ni nyeti sana kwa watu ambao mmeshaokoka na mliobatizwa leo na mnaokwenda kuokoka. Inakwambia hivi, kama jinsi mtu anavyokuwa na kiwanda chake cha kutengeneza sahani, au ana kiwanda chake cha kutengeneza vikombe, au ana kiwanda chake cha kufinyanga vyungu. Nadhani sijui kama huku mnafinyanga vyungu. Sasa huyu mama ana kiwanda chake cha kutengeneza sahani. Tuchukue sahani. Kwa hiyo huyo mama ili uumbaji utambue utajiri wake, anaweza akatengeneza sahani ambazo ni kwa ajili ya yeye azitumie, ili Mungu kudhihirisha uumbaji wake, upendo wake kwa wale wanaokwenda kuishi nao, upendo wake, his love, kwa wale ambao anakwenda kuishi nao mbinguni, ili waseme Mungu nipende, upendo namna gani Mungu? Kwa nini Mungu umenipenda namna hii mimi? Kwa nini Mungu umenipenda namna hii mimi? Nisikilize. Kama unanisikiliza Mungu wako juu. Ili wewe unayekwenda kuishi na Mungu mbinguni ujikute unasema, Mungu wa mbinguni, kwa nini umenipenda namna hii mimi? Ili Mungu aelezee kina cha upendo wake ambao huwezi kupima. Biblia inasema kwenye Waefeso, upendo wa Mungu mapana, marefu, kina, kimo, na kufahamu upendo ambao hakuna mtu awezaye kufahamu. Ili sasa wewe unayekwenda kuishi na Mungu mbinguni milele na milele ushindwe kila unapofikiria, ushindwe kuutambua upendo wa Mungu ulivyo mkuu kwako. Utakapoona wale ambao ni wanadamu kama wenzako wametupwa jehanamu, ushindwe namna ya kumpenda Mungu, ushindwe. Nilikuwa nasema hivi. Kwa hiyo kuna hilo kundi ambalo limeumbwa kama jinsi wewe unavyoweza kuotesha mahindi, ukavuna magunia pale kwenye yale mahindi, ukavunia magunia kama magunia 500, magunia 500. Alafu ukaita watu, katengeneza chakula, sherehe na soda na pilau na magunia yangu 500 ya mahindi, ili mjue kwamba mimi ni tajiri. Yani mimi ni tajiri, mwisho wa tajiri. Haya magunia 300 na yawasha moto. Ngumu sana, ngumu sana. Imeandikwa hapa, imeandikwa hapa. Kuna watu ambao waliumbwa kwa ajili ya kuja kuteketezwa tu. Yeah. Hao watu usipoteze muda nao, kwa sababu hawahusiki na Mungu kabisa. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi la watu ambao wamemkubali Mungu, wamemkubali Yesu. Kundi la pili ni watu ambao wamemkubali Yesu, hawana shida ukiwaambia habari za Yesu, hawana shida. Ehe, hebu niambie tena. Ehe, oh, kwa vile Yesu ni mwema, haleluya, oh, asante sana, Yesu akubariki. Ni watu ambao, kundi la pili linatoka kwenye watu ambao wamemkubali Yesu, hawamkatai Yesu kama ile kundi la kwanza, wanamkubali Yesu, lakini toka hapa mpaka pale wanamsaliti. Ni watu ambao wameshamkubali Yesu. Wewe mwambie habari za Yesu, yuko. Mwambie hivi, yuko. Kwenye mkutano yupo. Yaani wapo na makanisani na kupeleka na kuombea watu na kuimba na kufanya maombi, siku ya maombi na kufunga, wapo. Lakini hapa hapo kesho kesho kutwa ni msaliti wa Yesu. Kundi la pili ambalo hilo kundi la pili sasa limo ndani kwenye wale watu ambao wameuka dunia yote. Sio Morogoro, sio Tanzania, sio Kenya, sio wapi, dunia yote.
Watu wanasema haleluya. Yaani wao Yesu ni wa wao. Lakini akiondoka hapa mpaka kesho kutwa Ijumaa pale au Alhamisi au mpaka usiku wa manane saa 5 leo usiku, anamsaliti Yesu. Hilo ni kundi la wakina Yuda. Kama unataka kuelewa kwa urahisi, ni kundi la wakina Yuda katika wale mitume 12. Wanakula na kunywa na kila kitu na kila kitu na kwenda kushuhudia na kutoa pepo wachafu, kila kitu. Yuda mitume 12, Yuda yupo katika wale bora 500. Maana kwenye 500 chukua 12 bora wanaitwa mitume. Yuda ni kwenye wale 12 bora, ni msaliti. Sio msaliti kila siku. Yuda hakuwa msaliti kila siku. Amini nakusaliti, nakusaliti. Pakitokea mwanya wa yeye kumsaliti, anasaliti. Pakitokea sababu. Sasa Yuda anataka apewe vipande 30 vya hela. Anataka apewe vipande 30 vya hela. Sasa huyu binti anataka aolewe na huyu kijana. Atamsaliti tu Yesu. Sasa huyu mama anataka binti yake aolewe na yule mtoto yule wa jirani. Na mazingira yalivyo haliendi kufanikiwa mpaka hapo umsaliti ule Yesu, ili upate unachotaka. Kuna mahali ambapo tu Yesu utamsaliti, utaenda kinyume na yeye ili upate ajira. Nisikilize, ili upate ajira. Nisikilize, ili upate mkopo. Nisikilize, ili ndoa isivunjike. Hauna maana kwamba Yesu hamna Yesu. Ni ili kitu fulani ukipata, ndipo sasa angalau kwa siku hiyo, kwa saa hiyo utamsaliti Yesu. Yuda alikuwa mambo ya Yesu yupo na kutoa pepo, lakini ili apate vipande 30, na watu hawajui ni kwa nini hilo somo liko hapa, inabidi tu aseme hivi, nikimsaliti kwenu nikahakikisha mmemkamata, mtanipa nini? Pointi, mtanipa nini? Alipoambiwa vipande 30, 1, 2, 3, 30, akasema kweli, nikabidhini kwanza angalau sehemu hii, nipeni 20 kwanza nikamate. Hilo ni kundi la pili kuhusu habari za Yesu. Ukishajua mtu ambaye ni msaliti kwa Yesu, wewe ambaye sasa wewe unahitaji uzima milele, ukajua mke wako na yeye mnasali wote ameokoka, mume wako mnasali wote ameokoka, mtoto wako, mzazi wako, mjomba, shangazi, mchungaji wako, lakini huyu mtu ana wakati aliwahi au kuna wakati inatokea akabadilisha akamsaliti Yesu. Usiwe na jambo lolote, huyo ndiye amekufanya umedumaa mpaka leo hujapokea Roho Mtakatifu. Ni kama mtu ambaye umetubu jana, kila siku miaka nenda rudi, msaliti. Kundi la tatu ni kundi la anayemkana Yesu, sio msaliti. Ni kundi la anayemkana Yesu. Msaliti ni kundi la watu ambao inatokea hali fulani, ili upate kitu fulani inabidi huyo Yesu mweke pembeni. Hiyo ndio kusaliti. Wamejaa watu kwenye makanisa yanaitwa ya Kipentekoste ya kiroho, wala hujaenda kwenye makanisa watu wanaoitwa sijui ya Kikristo. Acha madhehebu ya Kiprotestanti, waacha hao wabarikiwe. Naongea habari ya dini, madhehebu yanaitwa ya kiroho yamejaa mkoa wa Morogoro mjini, wasaliti. Ili mradi anaona hapa nitapata kazi, nitaolewa, nitaoa, nitachumbiwa, nitapata hii faida hii, nitapata sijui mtaji, chochote kile, nitaweza kufanya uzinzi na huyu binti, chochote kile, atamsaliti Yesu, atamsaliti apate hicho kwa wakati huu anachopata. Alifanya hivyo Yuda. Kundi la tatu ni kundi la Petro, linaloitwa kundi la kumkana Yesu. Kukana na kusaliti ni vitu viwili, kule na kingine kule. Sasa nakwambia habari ya kumkana Yesu. Kwa hiyo kundi la pili kwenye watu waliookoka, ambao ni kundi la tatu kwenye watu wote duniani, Ni kundi ambalo halina neno kuhusu Yesu. Mwambie habari za Yesu, mwambie kila kitu, aendelee akabatizwa na kila kitu, lakini inafika mahali anasema Yesu simjui. Sio anasema Yesu simjui ili apokee pesa. Yesu simjui ili asikutwe na dhara. La usaliti ni ili nipokee kitu. Nisikilize. Kundi la kusaliti kama Yuda ni ili nipokee kitu. Kupokea. Naongea habari ya watu waliookoka. Ndio maana unaingia kwenye makanisa watu waliookoka, hamna kitu ndani, hamna kitu. Wamegeuka ni wazinzi, waongo, hasira, kufitini, kusengenya. Ni hivyo tu, na mapepo ndani na kila kitu, na magonjwa na maradhi na laana na wizi na utapeli, kila kitu. Na mtu hajakusudia hivyo. Na kila siku anatamani tu kuenda mbinguni, kwenda mbinguni, na maombi ya kufunga na ibada ya kukesha na nini na nini, na mzee wa kanisa na shemasi na mchungaji na askofu na mwangalizi. Hamna kitu. Amekumbwa kwenye hilo kundi, japo hajamkana Yesu, ama yeye ni msaliti, ama yeye ni mkanaji, anamkana Yesu. Sasa hilo ni kundi la kina Petro. Petro ndiye mtu wa kwanza katika watu walioitwa na Yesu. Sasa namalizia hapa. Ndiye mtu wa kwanza katika mitume walioitwa na Yesu. Tunafunga sasa hivi. I'm very sensitive kwenye muda wako. Lakini leo tena nyumbani kusema Mungu wa mbinguni, afadhali nimeenda kiwanjani leo. Kwamba yani kuna mdudu anayenitafuta kimya kimya, mimi sina habari kabisa na mambo ya kusaliti, mambo ya kusaliti na kukana ni moja kule. Ni kama vinafanana lakini hamna uhusiano kabisa. Kundi la kusaliti na kundi la kukana kule. La kusaliti ni ili upate kitu. Ni ili upate kitu. Nahitaji gari. Sasa kuna mwanamume mmoja ameniambia hivi, sijui yeye nikifanya naye ukahaba ataninunulia gari, sijui ni waziri, sijui na nini, ni ili upate hilo gari. Atanifungulia biashara, atanijengea duka, sijui yeye hivi, atanijengea kibanda, hivi, atanipa mkopo shilingi mwenzako. Yaani shilingi milioni 500 kweli. Hiyo Yesu nimwache kwanza. Nipate hizo milioni 5. Haina neno. Nitakuja kuomba msamaha tu. Unasema kimoyomoyo, nitakuja kuomba msamaha baadaye nitakuja Yesu. Hata Yesu anajua hali yangu. Labda ni Mungu anifungulie mlango. Anamweka huyu Yesu anapokea shilingi milioni 5, milioni 500, au anajengewa nyumba, au ananunuliwa nyumba au basi. Basi wanakuzungumzia hivyo, iwe ni wa kike ni wa kiume, tayari. Ili kupata kitu unamsaliti Yesu. Yuda ili kupata vipande 30 anamsaliti Yesu. Kundi la tatu ambalo nimekuambia ni la pili kwenye watu waliokoka ni hilo la kukana, sio kusaliti, kukana. Simjui Yesu, simjui, simjui. Ni kundi ambalo muumini kuliko kuhatarisha, sio ili apate kitu, kuliko kuhatarisha nafsi yake, maisha yake, atasema simjui huyo mambo. Mimi nimeokoka. Nimeokoka tangu lini wewe? Okoka mimi nilikuwa naangalia na enjoy tu hao. Yesu sijaokoka lolote. Hebu wewe tuendelee na mambo yetu bwana. Ili asipatikane na kitu, asisemwe vibaya, asisengenywe, asifukuzwe, ndoa isiachike, ili asiachishwe kazi. Naomba sasa unisomee. Nisomee Luka mlango wa 22 mstari wa 54.
Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Na Petro alimfuata kwa mbali. Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja naye. Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akisema, ee mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimuona akasema, wewe nawe u mmoja wao. Petro akasema, ewe mtu, si mimi. Halafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, ee mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi.
Akatoka nje Petro akalia kwa machozi sana, na Petro wokovu wake uliishia hapo. Petro wokovu wake uliishia hapo.
Na anakuja kuulipa ili aingie mbinguni kwa gharama ya kutundikwa msalabani, miguu juu, kichwa chini, vinginevyo asingeingia uzimani. Petro wokovu wake ukaishia hapo. Hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi usiku, ikaisha Ijumaa, ikaisha Jumamosi. Siku ya tatu yake Petro alishaacha wokovu, akarudi baharini kwenda kuvua samaki. Yesu akamkuta hapo akamwambia Petro, umekuja kujaje baharini? Umewapenda samaki kuliko mimi. Petro, Simon wa Yohana, wanipenda kuliko wa samaki? Bwana wewe wajua nakupenda. Simon wa Yohana, wanipenda kuliko wa samaki? Bwana wanajua nakupenda. Simon wa Yohana mara ya tatu, jinsi alivyomkana mara ya tatu, anamuuliza mara ya tatu, akamwambia hivi, Simon wa Yohana, umenikana mara ya tatu, na sasa hapa unakiri mara ya tatu kwamba unanipenda. Sasa nakwambia hivi, unapokwenda kuwa mtu mzima watakufunga mikono. Sasa hivi kwenye umri wako unafanya unalolitaka, lakini sasa kwa kuwa ulinikana mara tatu kwamba hunijui kabisa, ili kuponya nafsi yako, unaenda siku moja ijayo kufungwa mikono yako na kuvalishwa nguo ambazo zitaki na kupelekwa ambako hautaki kwenda. Biblia yako inasema hivi, Yesu akamwambia hivyo akimtabiria mauti atakayokufa ya kumtukuza Bwana, mauti ya kurejeza wokovu wake. Umemsaliti Yesu kiasi gani? Mbele kuna nini? Umemsaliti, umemkana Yesu mara ngapi unapoona kuna mahali panapatarisha maisha yako?